Nikasema kwa nini Mungu alinipa hili somo? Roho Mtakatifu alinifunulia hili somo kwa sababu ndani yake lina siri nyingi ambazo Wakristo wengi hawazifahamu. Tunakwenda kama mazoea, tunaingia kwenye mwaka kama mazoea na tunauacha mwaka kama mazoea. Yaani business as usual. Yaani unasema tu mwaka mpya tumeuona, wengine wanashangilia na kupiga madebe, wengine wanakula pilau tarehe 1, wanafurahia vizuri sana na familia zao. Lakini kuna mambo ambayo kama Wakristo yanatupata na yanatakiwa yatupate, lakini hatuna maarifa nayo. Sababu hiyo sasa Mungu akawa ameweka neno hili kwenye moyo wangu ili niwaambie wana wa Mungu. Amen. Tukajifunza sasa kwa habari ya utangulizi kuhusiana na kalenda ya mwaka. Nikasema mwaka unapohama kuingia mwaka mwingine una maana kubwa sana kiroho. Unapoona umeuacha mwaka 2020 na kuingia mwaka 2021, kuna tafasiri kubwa sana kiroho na pia kuna tafasiri kubwa sana kimwili. Bwana Yesu asifiwe.